Wapendwa watazamaji, ni mimi Dr. Prophet SHENNID kutoka kanisa la Holy Water Church Ministry. Leo nazungumzia jinsi Wakristo wamekuwa na roho ya Yona. Mungu amewaita kuinua kazi yake, lakini wanakataa. Wanasahau ya kwamba maandiko matakatifu yanasema ya kwamba ukitoa kwa moyo mkunjufu, Mungu Baba anakurudishia maradufu. Sema amen. Ningetaka watu 50 watume sadaka ya 100, watu 50 pia watume sadaka ya 200, watu 50 pia watume sadaka ya 500. Leo nikililia Mwenyezi Mungu atabadilisha maisha yenu. Ukituma 100 na kutabiria hapa hapa na si kesho. Wacha nipigie Peter Simiyu, ametuma 100. Halo, halo, Bwana asifiwe.
Asifiwe sana mchungaji. Unajua hata sikuwa natarajia unaweza nipigieko.
Bwana ameniambia uko na roho ya kuhangaika, ndoa yako iko na misukosuko.
Ake nabii, unaona hii ndoa yangu imekuwa na mashida panda shuka. Kutoka tu ni huyu bibi yangu amekuwa wa kuenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Hiyo hata ndio imekuwa tu ringtone.
Na kupia unabii wa Bwana, ndoa yako imekuwa na misukosuko kwa sababu ilitupiwa uchawi na jirani yako. Jirani yako alikuja akakojoa kwa mlango ili kufanya ndoa yako isifaulu, lakini Bwana anaenda kuinua iwe imara. Sema amen.
Amen mchungaji. Akibarikiwa sana na pi na pi na pi kwa kazi mzuri unayofanya, uinuliwe kabisa.
Naona Joseph Olebon ametuma 100. Bwana kubariki sana, wacha nikupigie. Halo, halo, Bwana asifiwe. Haya nabii
anapigia mimi simu sahi. Hey, Bwana asifiwe, asifiwe sana. Engai Jehova, habarikiwa sana.
Umekuwa ukifukuzwa kwa kila plot ambayo unahamia.
Haya nabii, unajua hiyo yote ni uwere mdogo. Hata nashangaa nani anaambia wewe mimi anakuwa akifukuzwa. Ama kuna mtu anatoa maneno yangu anakuambia.
Mimi ni nabii. Kuna watu walikuloga, walikuona barabarani wakatema mate chini, lakini hiyo 100 umetuma inaenda kubadilisha maisha yako. Hii roho ya kuhamahama imeshindwa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Haya, amen, amen, amen. Bwana ainuliwe kabisa kabisa kabisa. Ainuliwe sana nabii, na nashukuru sana kwa kazi ambayo unafanya.
Samuel Tuku ametuma 1,000. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Wacha tuombe. Mungu Baba, tunaomba Samuel amejinyima leo, akasema kule sukuma badala ya nyama kilo 2. Muonekanie katika maisha yake na familia yake. Oriba kasha karibo rishoke risinde mikanta ronta. Amen, amen. Bobo shanta yaya mama kata yanta raba. Ula. Oh yes, oh yes, oh yes. Tunataka watu kama Samuel Thuku ambao wanajinyima na kuinua kazi ya Mungu. Oh, barikiwa, barikiwa sana brother. Barikiwa, barikiwa na maisha yako haitakuwa the same again. Oh, amen. Kwa wale wametuma, Mungu awabariki, na kwa wale hawajatuma, tafadhali mtume ndiyo mbarikiwe.